All my life you have been.
With every breath that I am able, I will sing.
The governor, I do not have a written speech. I've been making speeches, I've been writing speeches and making them, presenting them before the Standing Committee of Synod and wakati huo, na tena kuniita na kunitunuku heshima ya kuwa mchungaji na pia kuwa askofu katika diocese hii. Mengi ambayo yamesemwa, saa zingine nikiangalia najiuliza ni mimi au tunaongea kuhusu mtu mwingine? Ni kama ninaishi kwa ndoto. It's like I'm living in a dream, but I want to believe you are talking about me. Are you talking about somebody else? So thank you, thank you, thank you very much. Nyumba ya Bernard na ya Kiarie ni kubwa, na najua profesa alisimamisha wale sibu, lakini wacha niwaulize, nyumba ya Bernard simameni wote, wote, hata wale wako kule wasimame, wengine hawajijui. Yes, asante sana, fanyeni hivi. Asante, thank you, take your seats. Bare ya Gashogi, bare ya Magayo, simameni wale wako. Kuna wale wawili wako kule, sijui wengine tulikuwa nao kwa dina, lakini inaonekana hawako. Asante, you can take your seats. Mimi nilizaliwa katika nyumba ya Tukutendereza na nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya Tukutendereza. Wakati nilikuwa nachaguliwa kuwa askofu, nilipelekwa through search, na kama vile His Grace amesema, yeye alikuwa katika hiyo search na Bishop Okech ndiye alikuwa mwenyekiti. Baada ya kuchaguliwa, His Grace akawa part of the escorting bishops, na askofu anakuwa escorted ndio asije akatoroka. Hamjui hivyo, labda mnajua. Na 2016, I think it was 2016, wengine wakasema labda naweza kuwa archbishop, na nikaogopa sana, lakini wakasema hapana, wewe ingia, na nikaingia tukiwa na His Grace together with the current dean Bishop Professor Wanyoike ambaye ameondoka na wengine, na tulikubaliana atakayechaguliwa sisi ndio tutakuwa escorting bishops wake. Na kwa hivyo nikashukuru Mungu kwamba nililipa deni ya kuwa escorted by His Grace wakati wa kuchaguliwa kwangu, nami nikawa escorting bishop wakati alikuwa anatunukiwa, when he was being translated to be the archbishop. I was also given the honor to be the chair of the transition of Archbishop Wabukala retiring and the enthronement of His Grace, our Archbishop. And I promised him I will endeavor to do it by the grace of God in the best way possible, that I would have wished mine to succeed. Thank you, Your Grace, for that honor. I'm saying this because we do also have the political class here. And the challenge with the political class is they become enemies, and they become arch enemies. Sijui Mheshimiwa Aladwa, sijui mlikuwa mnasimama na nani? Ni Mtula au ni nani? Lakini wewe Mungu akakuchagua. Eh? Okay, sasa sijui kama anaweza kuwa mwenyekiti wa kamati ya kusherehekea kuingia kwako. That is something that you need to learn from the church. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu nimepitia baraka nyingi sana. Yes, as our daughters have said and as my wife has said, I have experienced a lot of Grace and blessing because of being a bishop. And I cannot count those blessings because there are so many. As you have seen in my photo, one of my highlights is sitting with Pope Francis for a whole month in the same hall, greeting him every morning except the 4 Sundays, asking him to bless this cross that I'm wearing. That's a big honor that I was given just because of becoming a bishop. And I have talked about those things. And I want to say a big thank you to God because this has been wonderful. I have also gone through pains, yes, since I became bishop. And the challenges have been there. Your Grace, I remember during my consecration, I don't know whether it was Bishop Kewasis or it was my father, Bishop Okech. Nikipiga magoti hapa, nilisukumwa kichwa. So when I was going home, nilienda nikiwa nasikia kama naumwa na kichwa. But I want to thank God that my teacher, who is not here with us, Bishop Githega, said a prayer for my family and I. And he said, we will need a harambee of prayers. We will need a flood of prayers. Little did I know what he was talking about. But those prayers have actually worked. From the onset, nikaandikwa kwa magazeti ingine ambayo they are not registered. Nilipoendelea, as the Archbishop of Canterbury said, nikawa accused to have forged a signature. Yes, in order for me to achieve something. As if that is not enough, when COVID came, I was on the national news that I'm spreading COVID. Yes. And I was summoned and I was taken by a police escort to the place where people were tested. I have gone through all that. Yes. And many other things that you know. I was also even accused that I have touched somebody's breasts. And I thank God, my wife did not tell me what is happening. Niambie. She just picked that letter na akaniambia, this letter is not yours. Imeandikiwa Mungu. Let us pray. And she prayed, and she prayed for me. And I have seen the faithfulness of God. I stand here with a testimony of the goodness and the faithfulness of God. I will continue to love that God, and I will continue to serve that God. Thank you for those who have stood with me. Thank you for those who have prayed for my success. Thank you, clergy, Nairobi Diocese. Thank you, laity. During the election, it involved clergy and laity. And you trusted me, and I have done that which God has enabled me to do. Thank you, sisters and brothers. I have traversed this nation and gone to dioceses, and we have done things together. Mungu awabariki sana. I'm a little confused on what to say and what not to say, but I want to say this. Earlier this year, during the month of April, I did the last enrollment of the brigade. You saw the children from the brigade. And I shook hands to about 1,800 of those children, enrolling them. And I was reminded this the other day, and this is very significant to me. A little girl came. When I stretched my hands to greet her, she refused and she ran away and she started crying. So I just stretched my hand on her and she went. And her teachers asked her, kwa nini hukushake mkono wa askofu? Akasema, I saw Jesus. Aliona Yesu. Vile nilikuwa nimevaa, aliona Yesu. John 12:21, you know the words that those Jews, those Greeks who went to see Jesus, they said, Sir, we would want to see Jesus. Tungetaka kumuona Yesu. Maombi Yesu katika maisha yangu. Na ninaomba Mungu anisaidie hata nikikamilisha kazi yangu niweze kuikamilisha nikiwa watu wanamuona Yesu.
My retirement. Unfortunately, amekwenda nje. Amenitumia message akaniambia he's still on the way coming. I don't know whether he has arrived or not. Lakini akaniambia nimeshukuru sana kwamba umekuja kwa niaba yake. But I want to throw a challenge to you. 2015, na samahani Archbishop wa Canterbury akiongea kuhusu, ilisomwa 2025, it was 2015. 2015 tulikuwa na mission ya Tukutendereza hapa Nairobi. Watu Kutendereza uliwaona. Na aliyekuwa gavana wakati huo alitusaidia sana. Kiwanja pale karibu na Kamukunji hatukulipishwa. Kuzunguka huku Nairobi na microphones na nini hatukuchajiwa. Na akapata nafasi pia ya kuja. I want to believe, because you are not under threat of impeachment, 2026 utakuwa bado governor. Nitakualika kwa niaba ya wadugu kama vile His Grace alivyosema, usaidiane na sisi na pia hata ikiwezekana uje. Na Mheshimiwa Osotsi alikuwa mzee wangu wa kanisa kule St. James Buruburu. Nilishangaa ulipoingia kwa siasa na ukawa mwanasiasa na yule rafiki yako mwingine. Lakini maneno ambayo His Grace amesema hapa ni ya umuhimu sana. Tafadhali nchi yetu isiingie kwenye shimo kwa ajili ya marumbano ambayo ninyi mnasema. You know, they say that bad manners spoil everything, including even reason and justice. The bad manners that sometimes people do, and especially politicians, they erode reasoning and they erode justice. It is also important for you to know that prosperity often breeds bad manners. Watu wakiwa na mali nyingi inafanya kuwe na bad manners. And yet, good manners are also lost in poverty. Kwa ajili ya umaskini, good manners fanya mambo kwa sababu ya mambo hayaeleweki. Mimi ningesihi wachagua, na kama nilivyosema wakati mwingine, nao wananchi waheshimu, mheshimiane. Ni vizuri, heshima ni kitu cha muhimu sana. Us as bishops, we do respect our archbishop. And we know he also loves and he respects us. It is a two-way traffic. Mambo ambayo yanafanyika hayapendezi mtu yeyote. Provost ananiambia ametumiwa message na mtu sahihi, akaambiwa tafadhali Provost, mwambie maaskofu waombee nchi hii. Mkipewa kiti cha heshima, mtu aheshimu kiti hicho na aheshimu wale ambao wanafanya kazi nao. Na kabla sijamaliza niseme hivi. Mtu akiwa kiongozi, Gĩkũyũ tugaga mũtongoria ona angĩthuria, nĩ mũĩ gũthuria, andũ arĩa maikaranagia nake matianagĩrĩra mũnene nĩ athuria, no ũthuri wa mũnene ndũnungaga. First, you are wondering what I'm saying. If a leader is there and he pollutes one who is working with him, hauendi huo ukisema mkubwa amenyamba. Pia sisi tunasema hiyo hewa baya ya mkubwa hatusemi ina harufu. Hatutaki kujua kama president amenyamba au hajanyamba. Na hatutaki kujua kama deputy amenyamba au hajanyamba. Heshimianeni huko wenyewe. Na mambo ambayo mnafanya mjue mnafanya namna gani. Na mjue tunawaangalia. Hata wale ambao mnafanya nao, ndio nchi iweze kuendelea. Last and not least.